بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال. Tunaendelea na darasa yetu leo, tunaondokea katika kauli ya musannif rahimahullahu ta'ala alipoanza kuzungumzia shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, na tukasema katika darasa ya jana kwamba hizi shahada mbili ni mutalazimatani, ni shahada ambazo zinalazimiana, haikubaliki moja kuacha nyingine, zinakubalika zote kwa pamoja. Qala almuallif rahimahullah, wa maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, na maana ya shahada unaposhahadia kusema anna Muhammadan Rasulullah, maana yake nini? Nasema tasdiquhu fi jami'i ma akhbara bihi an rabbih, maana yake ni kumsadikisha, ni kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama fi jami'i ma akhbara bihi, kwa yale yote ambayo ameyaeleza, kwa yale yote ambayo ameyaeleza sallallahu alayhi wasallam, an rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Hii ndio maana ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, tasdiquhu fi jami'i ma akhbara bihi, ni kumwamini na kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa yale yote ambayo ameyaeleza kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Min amba'i ma qad salaf, miongoni mwa habari za wale waliopita, miongoni mwa habari ya yale ambayo yameshapita na wale waliopita. Wa akhbaru ma yati, na habari ya yale yanayokuja, kwa yale yanayokuja kwa baadaye, ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Yote hayo tunayaamini ambayo ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii inaingia katika maana ya shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Wa fima ahalla, na katika yale aliyohalalisha, min halalin, katika mambo ya halali, wa harrama min haramin, na yale aliyoharamisha katika mambo ya haram. Yote hayo tunayaitakidi na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fima ahalla, na katika yale aliyohalalisha, kwa maana yale aliyosema ni halali, min halalin, katika mambo ya halali, wa harama min haramin, na kuharamisha katika mambo ya haram. Tasdiqan jaziman, tunamsadikisha tunamwamini ambako ni jaziman, kuliko kuwa kwa kukata, ambako hakuna mzozo ndani yake wala hakuna upingaji wa aina yoyote. Tasdiqan jazima ni usadikishaji wa aljazmu, kwa maana alqatu, wa kukata, hakuna maelezo ndani yake. Biyaqinin sadiqin, kwa yaqini ya kweli kabisa, kwa yaqini ya kweli kabisa kutoka katika nyoyo zetu, ambayo la shukuka tudakhiluhu wala auham, yaqini ambayo hakuna mashaka, la shukuka tudakhiluhu, hakuna mashaka ambayo yanaingilia yakini hiyo, wala auham, wala hakuna waham.
Hakuna mashaka wala hakuna waham. Waham ni mashaka aliyokuwa madogo. Hakuna mashaka, hakuna wasiwasi mkubwa wala mdogo. Walimtithalu walinqiyadu lima amara bihi, na kutekeleza. Alimtithalu, kutekeleza, lima amara bihi, kwa yale aliyoyaamrisha, yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Namtathilu bihi wa nanqadu ilayhi, tunayatekeleza hayo na kuyanyenyekea hayo maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min sharai alislam, katika sheria za Kiislamu, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuamrisha katika sheria za Kiislamu tunayatekeleza. Walkafu walintihau amma naha anhu, na kujizuia. Alkafu ni kujizuia, kujizuia na kuacha. Walintiha, na kuacha. Amma naha anhu, kwa yale aliyoyakataza, kwa yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Min almaharimi wal atham, miongoni mwa mambo ya haram na madhambi. Min almaharimi wal atham, katika mambo ya haram na katika madhambi. Yote hayo tunayaacha kwa ajili ya kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattibai shari'atihi, na kufuata sheria yake. Imekuja munkarat, ndio hiyo hiyo mambo ya haram, mambo ya munkar. Min almaharimi wal athami wal munkarat, imekuja hivyo. Naam, hamna atham. Naam, ndio hiyo hiyo katika mambo ya haram na mambo ya munkarat. Wattibai shari'atihi, na kufuata sheria yake, kufuata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waltizamu sunnatihi, na kulazimiana na sunna zake, kulazimiana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutoongeza kitu katika dini, kutozua jambo katika dini, kutosheka na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi sirri wal jahr, katika mambo ya siri na katika mambo ya waziwazi. Fi sirri wal jahr, katika siri na katika wazi. Ma'a ridha bima qadahu, pamoja na kuridhia yale ambayo ameyahukumu na kuyapitisha sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya sheria ya dini yetu. Walistislam, na kujisalimisha. Walistislamu, na kujisalimisha bila kuleta mzozo wa aina yoyote mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika, na hilo, lianna idha alimna watayaqanna, na hilo ni kwa sababu pale ambapo tutafahamu, idha alimna, tutakapojua, watayaqanna, na tukawa na yakini katika nyoyo zetu, annahu rasulun min indillahi azza wa jalla, hakika yake ni mtume kutoka kwa Allah mtukufu. Tukawa na yakini katika nyoyo zetu na tukafahamu kwamba hakika yeye ni mtume kutoka kwa Allah mtukufu. Alimna, tutafahamu wakati huo, watayaqanna, na tutakuwa na yaqini, anna amrahu wa nahyahu wa jamia shar'ihi, tutakuwa na yaqini kwamba hakika amri yake, anna amrahu, hakika amri yake yale aliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa nahyahu, na makatazo yake, wa jamia shar'ihi, na sheria yake yote. Anna amrahu, hakika amri yake, wa nahyahu, na makatazo yake, wa jamia shar'ihi, na sheria yake yote, innama huwa tablighu minhu, hakika ilivyo huo ni ufikishaji kutoka kwake. Tukijua tukawa na yakini hakika yeye ni mtume wa Allah, basi tutafahamu na tutakuwa na yakini kwamba yale aliyoamrisha na yale aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallama Na sheria yake yote, innama huwa tablighun minhu, kika hiyo ni ufikishaji uliotoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lima amara bihi Allah, kwa yale ambayo Allah ameamrisha. Tutafahamu kwamba yeye jukumu lake lilikuwa ni kufikisha tu yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaha anhu, na akayakataza. Na ile ndio jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kwamba tunamwasi Allah, bali tunafuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume innama huwa tablighu minhu, yeye ni mfikishaji tu ambaye anafuata yale aliamrishwa na Mola wake na kuyaacha yale ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kutufundisha sisi kufanya katika maamrisho hayo na kuacha katika makatazo ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaha anhu wa shar'ahu, yale aliyokataza na kuyawekea sheria. Naam, walihadha qala ta'ala, na kwa ajili hii amesema Allah mtukufu katika kubainisha wajibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubainisha kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema mayuti'i rasula faqad ataa Allah, yule atakayemtii mtume basi atakuwa amemtii Allah. Yule atakayemtii mtume atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kwa sababu mtume kazi yake ni kufikisha tu yale ambayo ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii mtume ndio kumtii Allah jalla wa ala. Wa man yatawalla, na yule atakayekengeuka akakataa kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fima amara wa naha anhu, yale kwa yale aliyoamrisha na kwa yale aliyokataza, Allah anasema fama arsalnaka alaihim hafidha, basi sisi hatukutuma wewe kwa ajili ya kuwa ni mlindaji mwenye kuwachunga hao na kuwahifadhi, bali wewe kazi yako ni kufikisha tu. Fama arsalnaka alaihim hafidha, sisi hatukutuma juu yao kuwa ni mtu wa kuwalinda, la, kazi yako ni kufikisha tu, ile fahamike kwamba atakayemtii mtume basi huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Waqala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, amesema Allah mtukufu, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamishe kwamba ikiwa sisi tunadai kumpenda Allah basi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni na haya atakuwa ndio malipo yenu. Ikiwa nyinyi mtamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, malipo yenu ni Allah atakupendeni. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu mwenye huruma. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu mwenye huruma. Waqala ta'ala wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, na amesema Allah mtukufu wama atakum ar-rasul, na yale aliyokujieni nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mafundisho, fakhudhuhu, yachukueni yale aliyokupeni aliyokufundisheni katika maamrisho, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi jiwekeni nayo mbali. Wama nahakum, na yale aliyokukatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallama, fantahu, yaacheni. Waqala ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na amesema Allah mtukufu, Fala wa rabbika, siyo hivyo namwapia Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini hao, hawatofikia imani ya kweli, imani ambayo anaitaka Allah subhanahu wa ta'ala, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe kuwa ndio hakimu wa fima shajara bainahum, yale waliozozana baina yao. Hawatofikia katika iman mpaka pale yuhakimuka, watakapokufanya wewe kuwa ndio hakimu, wewe kuwa ndio mtatuzi, fima shajara bainahum, kwa yale waliozozana baina yao. Ile mizozo yao wakikubali kuimaliza kupitia wewe mtume, basi hapo watafikia iman. Na kumaliza mizozo kupitia kwa mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kifo chake ni kurudi katika sunna zake, kurudi katika mafundisho yake sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya kumfanya hakimu. Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu, kisha wasipate, baada ya kuwa wamekubali kukufanya wewe kuwa ndio hakimu, kuwa ndio mtatuzi wa mizozo yao na magomvi baina yao, la yajidu fi anfusihim, wasipate katika nafsi zao, harajan mimma qadaita, wasipatwe na ugumu, wasipatwe na uzito, wasipatwe na unyonge, mimma qadaita, kwa yale uliowahukumu, kwa yale ambayo umewahukumu, wasipatwe na kinyongo juu yake. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe tasliman, kujisalimisha kuliko kuwa kwa ukweli ukweli. Ya tasliman ni almasdaru, imekuja katika njia ya taukid, kutilia msisitizo. Wajisalimishe ukweli wa kujisalimisha. Fataatu rasuli, anasema Sheikh, kumtii mtume sallallahu alaihi wasallama hiya taatullah, ni kumtii Allah. Kumtii mtume ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'siyatuhu, na kumwasi mtume, kuacha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallama, ma'siyatullah ni kumwasi Allah. Haya ni mambo mawili ambayo yanalazimiana. Ukimtii mtume umemtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukimwasi mtume umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wattiba'uhu, na kumfuata mtume, huwa ittiba'u muhabbillahi, huwa ittiba'u mahabbillahi, ni kufuata mapenzi ya Allah, wa marudhatihi, na radhi zake, na kumfuata yeye, yani kumfuata mtume, wattiba'uhu, kumfuata mtume, huwa ittiba'u mahabbillahi wa marudhatihi, ni kufuata mapenzi ya Allah na kufuata radhi zake jalla wa ala. Wa mujibati maghfiratihi, na ni kufuata yale ambayo yanapelekea kupata msamaha wake. Wa mujibati maghfiratihi, na yale yenye kuwajibisha, yenye kupelekea kupata msamaha wake. Wa rahmatihi, na huruma yake. Ukimfuata mtume sallallahu alaihi wasallama utakuwa umejiweka fi mahabbillahi, katika sehemu ambako Allah anazipenda, wa marudhatihi, na katika radhi zake, wa mujibati maghfiratihi, na yale yanayopelekea kupata msamaha wa Allah, wa rahmatihi, pamoja na huruma zake. Wa tahkimuhu, na kumfanya mtume kuwa ndio hakimu, kuwa ndio kiongozi, kuwa ndio judge. Huwa tahkimu ma anzala Allah, ina maana ya kuyafanya kuwa ni mahkama, kuwa ni sheria, ma anzala Allah, yale ambayo Allah ameyateremsha. Ukimfanya mtume kuwa ndio hakimu, ndio mtatuzi wa migogoro yako, ima wewe na familia yako au wewe na marafiki zako, na majirani zako na watu wote kwa ujumla wanaokuzunguka. Mtakapomfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio mtatuzi wa migogoro yenu, hiyo ina maana kwamba tahkimu ma anzala Allah ni kuyafanya kuwa ni sheria yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa karahiyatu hukmihi, na kuchukia hukumu yake, kuchukia hukum ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, karahiyatu lihukmi Allahi azza wa jalla, ni kuchukia hukumu ya Allah azza wa jalla mtukufu aliyetukuka. Fahuwa sallallahu alayhi wasallama, basi yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama lam ya'mur, hajaamrisha illa bima amara Allahu bihi, isipokuwa yale ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yanha anhu, walam yanha, na wala hajakataza, illa amma naha Allahu anhu, isipokuwa ni kwa yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yashra'u illa ma amara Allahu bitablighihi, na wala yeye hajaweka sheria Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa yale ambayo Allah ameamrisha yafikishwe. Walam yushri' illa ma amara Allahu bitablighihi, na wala hakuweka sheria Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa yale ambayo Allah ameamrisha yafikishwe. Walam yahkum illa bima arada Allah, na wala hakuhukumu isipokuwa yale ambayo Allah ameyataka azza wa jalla. Walihadha qala ta'ala fa in a'radu, kwa ajili hii amesema Allah mtukufu, fa in a'radu, basi ikiwa watakengeuka, ikiwa watakataa mafundisho yako, wakakataa kufuata sunna zako, wakakataa kufuata yale unayowafundisha, fama arsalnaka alaihim hafidha, basi hatukukutuma sisi juu yao kuwa ni hafidha, kuwa ni mwenye kuwafuatilia. Wewe ni mfikishaji tu. In alaika illa albalagh, haikuwa juu yako isipokuwa ufikishaji. In alaika illa albalaghu, haikuwa juu yako isipokuwa ni kufikisha. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, wama ala rasuli illa albalaghul mubin. Hizi aya zote zinabainisha wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wama ala rasul, na haikuwa juu ya mtume illa albalaghul mubin, isipokuwa ni ufikishaji wa wazi. Yeye ni mfikishaji alayhi salatu wassalam. Faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Wa man aswahu dakhala an-nar, na yule ambaye atamwasi mtume basi ataingia motoni, wal iyadhu billah. Waqala ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wahdharu, asema Allah mtukufu, mtiini Allah, mtiini na mtume, wahdharu, na chukueni tahadhari, tahadharini enyi watu. Fa in tawallaitum, basi ikiwa mtakengeuka, ikiwa mtakataa kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in tawallaitum fa'lamu, fahamuni, annama ala rasulina albalaghul mubin, fahamuni hakika jambo lilivyo juu ya mtume wetu ni ufikishaji wa wazi pekee. Juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni ufikishaji wa wazi, albalaghul mubin, ufikishaji wa wazi. Hiyo ndio kazi yake. Ukimkataa mtume usidhani unamkataa mtume, unamkomoa mtume sallallahu alaihi wasallam, bali unaikomoa nafsi yako, kwa sababu alimwamrisha mtume ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu katika nyingine, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasula, sema mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw, asikiwa watakataa kakangeuka, fa innama alayhi, basi hakika jambo lilivyo, alayhi ma hummila, mtume yeye juu yake ana yale aliyobebeshwa. Fa innama alayhi ma hummila, hakika yeye juu yake ana yale aliyobebeshwa, aliyekalifishwa.
Yeye ana kazi yake ya ufikishaji. Wa alaikum ma humiltum, na juu yenu mna yale mliobebeshwa. Yeye mtume ana yale aliyobebeshwa, nyinyi pia mna yale ambayo mmebebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yake ni kufikisha, kazi yenu ni kuyafanyia kazi yale ambayo anakufikishieni mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake. Wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii yeye basi mtaongoka. Wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii yeye basi mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na haikuwa juu ya mtume isipokuwa ufikishaji wa wazi kabisa.